Kumezuka kile ambacho ofisi ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu imekiita mgogoro wa dakika za mwisho mwisho. Ni baada ya kutangazwa kufikiwa makubaliano ya usitishaji vita kati ya Israel na kundi la Hamas. Nimezungumza basi na mchambuzi wa siasa za kimataifa kutoka mjini London, Ahmed Rajab, kuhusiana na makubaliano hayo, lakini pia na kauli hiyo ya hivi punde kabisa ya waziri mkuu Netanyahu, na alikuwa na haya kusema.
Labda kwanza nitahadharishe tu kwamba kwa mujibu wa habari nilizozipata hivi hivi sasa ni kwamba waziri mkuu Netanyahu amesema kwamba baraza lake la mawaziri halitokutana kuidhinisha yale makubaliano ya kusitisha mapigano kutokana na kile alichosema kuwa ni mgogoro wa dakika ya mwisho uliosababishwa na Hamas. Lakini Hamas kwa upande wake imetoa taarifa ikisema kwamba imejitolea kuunga mkono makubaliano hayo. Kwa hivyo mpaka sasa kidogo kuna utata utata, na inaonyesha kwamba kuna matatizo ambayo waziri mkuu Netanyahu anayekabili katika baraza lake mwenyewe la mawaziri, kwa sababu tunajua kwamba kuna washirika wake wa mrengo mkali wa kulia ambao wanapinga makubaliano hayo, makubaliano ambayo kama ulivyoniuliza mimi ni yamefurahiwa na ulimwengu mzima kwa jumla, kwa sababu ya maafa ambayo mapigano na mashambulizi ya Israeli katika Gaza yamekuwa yakisababisha na kama katika muda wa miezi 15 iliyopita.
Ahmed Rajab, kama unavyosema kwamba kuna mkanganyiko kidogo hapa kutokana na kauli iliyotoka hivi punde kutoka kwa waziri mkuu Netanyahu, lakini tangu jana mpaka usiku tumeona matamko mbalimbali kutoka kwa viongozi mbalimbali wa dunia wakiyapongeza makubaliano haya yaliyofikiwa. Hiki ambacho kinajitokeza hivi sasa kinamaanisha nini katika suala zima hili la usitishaji mapigano?
Nafikiri tatizo lililopo ni kwa upande wa Israel, kwa upande wa waziri mkuu Netanyahu kuwashawishi wenzake wote katika baraza la mawaziri wakubali makubaliano haya, kwa sababu kama tulivyosema, kuna wale ambao wanayapinga, tena wanapinga vikali sana, kwa sababu wanasema kwamba walikuwa wamepata mafanikio makubwa na wangeendelea kuangamiza eneo zima la Gaza badala ya wanavyosema wao kusalimu amri kwa kuwapa kama ushindi wapiganaji wa Hamas.
Pamoja na yote haya, Ahmed Rajab, tunafahamu kwamba kinachosubiriwa ni kuona ikiwa utekelezaji siku ya Jumapili wa makubaliano haya utafanyika. Kwa mtazamo wako wewe, unahisi makubaliano haya yataheshimiwa na pande zote mbili?
Nafikiri mpaka sasa dalili zilizopo ni kwamba ndiyo, ikiwa baraza la mawaziri la Israeli litaidhinisha makubaliano haya, nafikiri kuna uwezekano mkubwa wa kwamba pande zote mbili zitayaheshimu haya makubaliano na kuwezesha mateka wa Israeli warejeshwe na Hamas Israeli na wafungwa wa Palestina wanaoshikwa na Israeli warejeshwe Gaza. Lakini ndo kama tunavyosema mambo haya kidogo yana utata utata, na hatuwezi kujua nini hasa kitachotokea mpaka hicho kinachotokea kitapotokea, kama mnifahamu.
Vita hivi, Ahmed Rajab, vimeacha kovu kwa Wapalestina kwa ujumla wao, na bila shaka hawatoyasahau mauaji ya familia zao. Unatazama vipi mustakabali wa Wapalestina?
Mustakabali wao ni mgumu kwa sababu kwanza kuna hivyo vifo ambavyo vya watu wao waliouawa maelfu zaidi ya 46,000, lakini vilevile miundombinu imeangamizwa, nyumba hakuna, hospitali hakuna, wana shida za mambo chungu zima, umeme, na kuna kazi kubwa ya kulijenga tena eneo zima la Gaza. Hiyo ni kazi pevu, itahitaji muda mrefu na itahitaji gharama na fedha ambazo hujui zitatoka wapi. Pengine wanavyosema kwamba labda nchi za Kiarabu ambazo zenye utajiri wa mafuta za Ghuba zitasaidia, lakini hatujui kwa sababu nchi hizo zitakuwa na masharti yao vile vile.
Nam, huyo ni Ahmed Rajab, mchambuzi wa siasa za kimataifa, kama alivyozungumza nasi kuhusiana na kufikiwa makubaliano ya usitishaji vita kati ya Israel na kundi la Hamas, na bila shaka ni makubaliano ambayo yanakwenda kuleta afueni kwa Wapalestina, lakini pia kwa upande wa Israel.